Asubuhi ya leo kwa ufupi tu, Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno la ibada ya leo linasema usiogope. Ili neno usiogope linatia moyo, lakini nyuma ya ile neno linaonyesha kuna tatizo. Ndio maana unaambiwa usiogope, au kuna jaribu au kuna jambo ambalo linatisha. Ndio sababu kuna neno unasikia usiogope. Lakini neno usiogope ni neno hasa la kibibilia. Hilo neno linatengeneza njia lenyewe. Unaposikia usiogope, linatengeneza njia, au linafungua mlango wa jambo jema, au linafungua mlango wa ushindi. Kwa hiyo neno usiogope linaweza likamsaidia mtu aliyoko mahali hapa asubuhi ya leo. Nimeshawahi kukutana na watu walioko katika huzuni ya aina fulani fulani, na wanapopata neno usiogope linawasaidia. Lakini nilichukua hili neno usiogope kwa mujibu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilichukulia kwa msingi wa kibiblia. Mungu ameliweka katika maandiko matakatifu zaidi ya mara 365 kuonyesha kwamba usiogope, kuna ushindi bado. Usiogope, kuna matumaini mazuri bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianzia hili neno kwa mtu anaitwa Yairo. Alikuwa mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi yani ni mkuu wa imani katika Wayahudi. Alikutwa na tatizo zito kidogo. Akaenda akamtafuta Yesu na akampata. Nisome kitabu cha Marko sura ya 5. Marko mtakatifu sura ya 5. Hili neno ni zuri, lakini tuliangalie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yairo alikuwa na tatizo la mwanae, na akatoka akaenda kumtafuta Yesu. Nianze ule mstari wa 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Aliyaona mambo ambayo kwa mwanae yakamtisha kidogo. Nampenda sana Yairo. Kwenye imani ya Kiyahudi, kwenye imani ya watu wa Israeli, wengi hawakumkubali Yesu. Amen. Mimi na asili ya Kiyahudi, na asili ya Israeli. Hata wazazi wangu mpaka leo hawaamini sana mambo ya Yesu. Hawaamini kabisa. Lakini huyu Yairo akiwa kiongozi wa kiimani, tatizo limempata. Alijua mahali ambapo tatizo hili linaweza likapata jibu. Alisahau sheria ya Kiyahudi, akakimbia kwa Yesu kumweleza tatizo. Yesu hakusita baada ya kuona mtu huyu amekuja kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda pamoja naye na mkutano mkuu wakimfuata, wakimsonga songa. Katikati ya safari wakisafiri pamoja kuelekea nyumbani kwake, ghafla akatokea mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12. Alipopata majibu yule mwanamke, safari ya Yesu na Yairo yakaendelea kuelekea nyumbani kwa Yairo ili kwenda kumtoa mtoto katika shida iliyompata. Lakini baada ya hapo rundo la watu likatokea, kikundi kikubwa kikatokea, kimemfuata Yairo. Na hicho ni kikundi kilichotokea nyumbani kwa Yairo.
Kikamwambiaje? Hebu tusome mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, alimwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma ile andiko ninamwona Yesu na Yairo kama ninavyojiona mimi na wewe leo tuliamini Yesu. Safari ya kumpata Yesu ni rahisi sana. Mimi naangaliaga hiyo, naona kumpata Yesu ni rahisi mno. Amen. Yaani ukimtafuta yupo, anapatikana. Na anapatikana kiurahisi kuliko hata kupatikana kwa kitu chochote cha kwako cha maisha. Lakini katika kuishi naye, katika kutembea naye, katikati tunaweza ingiliwa safari yetu ya imani na Yesu. Sasa ghafla mkutano wa imani wa Yairo na Yesu, safari ya imani ya Yairo na Yesu, njia wanayoendea, faraja alionayo Yairo kwamba lile tatizo nyumbani limeisha, jaribu liloingia nyumbani kwangu limeisha. Lakini ghafla inakuja ripoti nyingine mbaya zaidi kuliko matumaini alionayo, kuliko ile imani alionayo. Anaambiwa, kwa nini kumsumbua tena mwalimu? Umejitahidi kumpata Yesu, umempata, lakini jambo hili sasa limefika, mwanao amekufa, hayupo tena. Jambo la kimsiba sio jambo jepesi, sio jambo dogo. Linaposikika linaweza likaparalyze ufahamu wako, likakupotezea kumbukumbu ya fahamu ya mambo kwamba niko na Yesu au niko na mtu gani. Lakini Yesu akachukua nafasi naye akamwambia Yairo pale pale, usiogope. Sema amen. Hebu nisikie, sema amen. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usiogope. Yesu hakuchukua nafasi ya kupoteza. Baada ya habari mbaya kuingia, Yesu akatumia hiyo nafasi akasema usiogope, amini tu, amini tu. Sijui kama Yairo alijibu nini, lakini nahisi alimwambia Yesu, nimekupata wewe, mwanangu ataishi. Sema amen, amen. Nimekupata wewe, sitawasikiliza wengine. Nimekupata wewe, wewe ndio majibu yangu. Nimekupata wewe, wewe ndio mwokozi wangu. Yairo, ninahisi kibinadamu alifunga masikio kuto kusikiliza maneno ya kuvunja moyo, kuto kuiangalia maneno yanayokatisha tamaa, akayafungua masikio yake kumsikiliza Yesu. Kwa nini nasema hivi? Mimi ni msomi wa Biblia ninayejiuliza maswali. Nahisi Yesu alifurahishwa na imani iliyoko ndani ya Yairo, na baada ya kuiona ile imani alimtenga Yairo na makundi makubwa ya watu walioleta ripoti mbaya, wanaomsongasonga Yesu, ili Yesu abaki na Yairo kulitimiza kusudi la Mungu katika maisha ya Yairo. Na mimi naamini siku utafunga masikio yako ukazuia habari mbaya zisije katika masikio yako tena, ukasema nitamsikia Yesu peke yake, nitatembea na Yesu peke yake, nitaishi na Yesu peke yake. Mimi naamini kila habari mbaya itafika mwisho na Yesu atatukuzwa katika maisha yako. Hilo ndilo ninalolijua. Sema na mimi amina. Kwa nini nasema hivi? Always habari mbaya inatupeleka sisi kuhuzunika, kuvunjika moyo, kuleta hofu. Na ukishaingiza hofu, Hata siku moja muujiza hauwezi kutokea. Ukishaingiza hofu na mashaka na uoga, hata siku moja baraka haziwezi zikatokea. Hii dunia ya leo ni dunia iliyojazwa na hofu. Ukisikiliza vyombo vya habari, hofu nyingi, habari mbaya ni nyingi. Lakini pamoja na habari mbaya ni nyingi, wewe usiweke masikio yako kwenye mabaya. Tafuta habari njema asubuhi ya leo, alafu inue imani yako, useme sitaogopa jambo lolote. Bwana yu pamoja nami, na amesema hata niwacha wala hata nipungukia. Na mimi naamini kwenye habari mbaya zitawafikia wengine, lakini kwako hazitakaa. Piga kelele, sema amen, amen. Ninafurahishwa na Yesu na Yairo. Habari hizi zinanibariki sana. Yesu akawaondoa makutano. Mimi ni mhubiri, napenda makutano. Haleluya. Hakuna mhubiri asiyependa watu wengi. Lakini unaweza ukatembea na makundi makubwa ya watu wasiokufaa, wasio na faida kwenye jambo moja la imani tunaloliamini. Mimi naamini hivi, ni vizuri saa nyingine kutengana na asiyeamini, kutengana na anayevunja moyo. Sema amen, amen. Mtu akikwambia hali mbaya ya uchumi, mwangalie, mwambie tafadhali geuza maneno. Mtu akikwambia ugonjwa huu ni mkubwa, mwambie tafadhali, yuko mponyaji. Usiruhusu kuiongelea habari mbaya kwenye kinywa chako wakati uko na Yesu. Haleluya. Yairo sidhani alikubaliana na wale waliotoka nyumbani kwake. Yesu akaeka mpaka. Haleluya. Akachukua Simeoni, Yakobo na Yohana, akawapeleka pamoja naye na Yairo mpaka nyumbani kwa Yairo. Makutano mengine wakaambiwa tawanyikeni. Kwenye masuala ya baraka, kwenye masuala ya maisha, saa nyingine makundi makubwa yanaweza kukuvunja moyo. Ni heri kutembea na mmoja au wawili au watatu wenye imani. Sema amen, amen. Twende nyumbani kwa Yairo. Twende nyumbani kwa Yairo. Ndio kuna tatizo pale. Biblia inasema 37, wala hakuruhusu mtu afatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi. Shida iko nyumbani. Akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Hii nayo inavunja moyo. Yesu akaona. Sikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Biblia inasema wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia, watu wanalia wakifanya maombolezo makuu. Mambo makubwa matatu kwenye moyo wa Yairo. Akiona hilo, fikiria ni jambo gani litamfanya afurahi? Hakuna. Jambo gani litamtia moyo? Kila mmoja nyumbani analia, kila mmoja nyumbani anapaza sauti ya kuvunja moyo imani ya Yairo. Lakini Yairo hakafunga masikio, anataka amsikilize mwalimu wake. Sema amen, amen. Lile atakalosema mwalimu wake ndilo analoliamini. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kuna watu wanajaa hofu hapa, usiogope asubuhi ya leo. Nataka nikwambie nimekuja na habari njema. Hofu yako itupe mbali, utaona muujiza wa Mungu asubuhi ya leo. Piga kelele, sema amen. Kuna hofu nyumbani kwako, kuna hofu kazini, kuna hofu kwenye eneo la uchumi, kuna hofu kwenye mambo ya afya, kuna hofu kwenye mambo ya watoto. Mimi nikutie moyo asubuhi ya leo, tupilia mbali hofu, tupilia mbali mashaka. Usifungue masikio kusikiliza. Huu ugonjwa hauna dawa.
Kusikiliza shida hii, hautafanikiwa, hautatoka kwenye hii shida. Nataka uondoke kwenye hayo mawazo. Nakuja kwenye neno la mwisho la Yesu. Yesu akasemaje? Anasema hivi, alipoingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Ina maana Yesu haoni kwamba kuna msiba? Haoni kwamba mtu amekufa hapa? Jamani, nazungumzia kwenye point of death, mahali ambapo hakuna jibu kwa mwanadamu. Sizungumzii kwenye mambo madogo, naenda kwenye level ya mwisho ya kifo. Wewe unakuja unatuambia kwa nini tunalia? Kwa nini tunaleta fujo ya maombolezo? Mimi nahisi watu walimuona Yesu kama mwenda wazimu alipowaambia maneno haya. Kijana hakufa. Sema amen, amen. Kijana hakufa. Lakini ni kweli amekufa. Tukubaliane, mtoto amekufa. Lakini Yesu haingii kwenye maneno ya wengi wanayosema, na anayaongea haya ili na Yairo imani yake ajue mwanae hajafa. Haleluya. Yuko mwanamke fulani kwenye kitabu cha Wafalme, nafikiri sura ya 4, yule mwanamke aliwahi kuwa tasa, alafu akapata mtoto kwa muujiza wa mtumishi wa Mungu Elisha. Baada ya kuzaa na uzee wake, baadaye mtoto akakua, alafu akiwa kwenye sehemu ya shughuli shambani akaumwa na kichwa akafa. Yule mama aliyezaa yule mtoto, watu wameshatangaza mtoto amekufa. Mume wake naye anasema mtoto amekufa. Mama akasema, hey, mwanangu hajafa, nyamazeni kimya, nipe mjakazi na punda niende kwa mtumishi wa Mungu yule aliyeniambia nitazaa. Akiwa mbali, Elisha anamuona, anamtuma mjakazi wake, anamwambia hebu nenda, sijajua kwa nini huyu mama amenijia na Mungu hajanifunulia neno lolote. Muulize mumeo hajambo, mtoto hajambo. Yule mama akajibu, mume wangu hajambo, mwanangu hajambo, na amemwacha amekufa. Amemwacha, watu wameshamfunika sanda, wamemlaza kwenye kitanda, wanasubiri jibu la mahali gani pa kuzika. Mama anasema asizikwe mpaka nimerudi, mwanangu hajafa, hajambo. Na mimi ndio naona maisha yako hayataendelea kuonekana kama unafikiri yanaenda chini. Sasa nataka yaonekane yanarudi juu kwenye viwango vya baraka yako, na hakuna kufa kwa jambo lolote la kiuchumi wala la kimaisha. Piga kelele, sema amen. Mwangalie mwenzako, mwambie hafi mtu hapa. Haleluya. Sema amen kanisa. Piga kelele, sema hafi mtu hapa, katika jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe habari za Yairo. Tumwache yule mama, maana yule mtoto alifufuka. Sema amen, amen. Kwa nini alifufuka? Mama alisema hajambo, basi. Hello. Hebu sema sijambo. Yes. Hali yako vipi? Poa. Haleluya. Haleluya. Mimi kuna watu ambao nimewahi kukutana nao, wananiambia pastor, mimi kuna shida 1 2 3 4. Naambia okay, unataka nikusaidie nini? Niombe. Nikamwambia tufanye hivi. Hebu si unamwamini Yesu? Ndio. Fanya hivi. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Umeniponya, umeniponya. Kabla sijaombewa, kabla sijaombewa. Naambia hebu jiangalie. Inaisha. Ukiikiri ile nguvu ya ugonjwa, ile shida, ile nguvu ya mateso, naye inanyanyuka, inalingiza hofu. Miaka 14 yuko kwenye ndoa, alafu ana kansa kwenye maziwa. Ziwa moja linaenda kukatwa siku ya Jumanne, na mtafsiri anayetafsiri hapa ndio dokta wake.
Mimi namwambia mama haukatwi, mimi sijajua huyu ndio dokta. Na ameshampa appointment Jumanne unaenda kukata. Uje Jumatatu utalala pale, Jumanne tutakufanyia upasuaji. Dokta anamtafsiria huyu mama, anamwambia hautakatwa ziwa. Dokta alimwambia ni siku tutakata. Leo sijajua huyu ni dokta. Ndio ananitafsiri, anaitwa Dr. Daniel. Anasema hautakatwa. Nikamuuliza umezaa? Akaniambia sijawahi kuzaa. Mbona mama mtu mzima? Akasema na miaka 14 na kwenye ndoa sijazaa. Nikamuuliza unamwamini Yesu sana? Nikamwambia sasa unaenda zaa. Uombewi, unaenda zaa. Wewe si umeokoka, unaenda zaa. Dokta anamwambia unazaa na ziwa halikatwi. Jumanne kaenda kwa dokta. Kaenda fungua ile ziwa lilikuwa linatoa harufu mbaya. Analifungua, analiangalia, anakuta limeshaanza kutengeneza kava ya uponyaji. Dokta akamwambia inaonekana ile maneno yule pastor amesema inawezekana inafanya kazi. Hebu tuangalie tena wiki nyingine. Wiki nyingine kidonda kinaendelea kurikava. Tuangalie mwezi mmoja kimekava kabisa, hakuna tena ndani yake harufu wala maumivu. Miezi 6 mama ameshabeba mimba, mwezi 9 ameshazaa. Walimuita hata yule mtoto jina langu Abshalom. Nataka nikwambie hivi, usiogope. Piga kelele, sema amen. Sema kwa sauti amen. Leo yule mama ana watoto 4. Shazaa. Walimuita tasa. Hakuna tasa duniani kwa walioamini, hakuna. Nina wanawake 7,000 karibia na 200 walisemaga mimi ni tasa, mimi ni tasa. Hakunaga. Usijidanganye wewe uzai, haiwezekani. It is impossible. Lazima uzae. Na jinsi ya kujua ili uzae, kamjifunze Mariamu mama yake Yesu alikuwa bikira. Alafu utajua alizaaje. Usipojua hiyo utafikiri umelogwa, utafikiri wamekulaani, utafikiri tu Mungu amependa. Haiwezekani. Na kama umechelewa kwa Absalomu, mimi mhubiri sikubali uzae mmoja mmoja, nitakwambia uzae mapacha mapacha, kwa sababu ni haki yako, ni haki yako, ni baraka yako. Mwambie mwenzako usiogope. Haleluya. Ndugu zangu, mimi ni mhubiri, sio mhubiri mkubwa kama unayenifahamu, maana wengine hamnijui hapa. Amen. Mimi ni mhubiri ambaye sijitangazi, sisemi, lakini nataka nikwambie hivi, knowledge ndogo nilionayo, maana kwenye knowledge ndipo panapotokea imani. Hamna knowledge hakuna imani. Wasije wakasikia wakaelewa wakafahamu wakaamini nikawaponya. Sasa unatakiwa ufahamu hiyo tu, simple basi. Ukipata kujua, watajuaje wasipopata mhubiri? Sasa ukijua, mimi nakwambia hivi, ulimwengu huu hautakusumbua kwa lolote, kwa sababu tumebeba ujumbe unasema siogopi na yaweza mambo yote katika yeye. Tumebeba ujumbe unasema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen. Naomba nisawazishe nyumba ya Yairo sasa. Yupo nyumbani kwa Yairo. Anasemaje? Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wanalia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wow. Hey. Haleluya. Jamaa amechapa usingizi, hajafa. Usiseme mimi maskini, no, umelala usingizi, tungoja uamke. Ukiamka ndio utajua, watu watajua wewe ukuwa maskini. Ni usingizi. Mwambie mwenzako usingizi unaishaga. Haleluya. Anasema hivi, wakamcheka sana. Ujue kwamba walimwona Yesu mwenda wazimu.
Na alipokwisha kuwatoa nje wote, nafurahia sana, yakawatoa nje ya nyumba ya Yairo. Toa hizo kelele nje. Haleluya. Toa hayo maneno mnayosema amekufa. Akaondoa picha nzima ya kilio nje ya nyumba ya Yairo, akaiondoa nje. Haleluya. Na mimi nataka iondolewe nje ya maisha yako. Kila kelele zitolewe nje. Woo! Kila kilio nje. Kila madeni. Maana madeni nayo amewapa watu wengine pressure hapa. Piga kelele, sema hakuna madeni hapa. Wewe usikae mchezo na madeni ya siku hizi, hayalipikiagi kama ukiwa uko mbali na Yesu. Lakini ukiwa na huyu, kila deni linalipwa na linalipwa na faida. Mwambie mwenzako nitakuongezea na zaidi. Haleluya. Sema amina, amina. Naona Mungu ameleta muujiza kwenye nyumba yako. Kila kitu kilichokuwa kinaongea mabaya kinatolewa nje. Sauti zote za vilio zinatolewa nje. Kwenye kazi yako zinatolewa nje. Kila sauti zinazoleta misongo ya mawazo nje. Nje. Na I like that. Nafurahia hiyo kwenye nyumba yangu. Woo. Utaona watoto wanarukaruka mpaka kwenye vitanda na wajukuu, wakijua kwamba nyumbani kwetu kumebarikiwa. Sio vilio, sio baba na mama kuachana, sio biashara kuharibika, sio magonjwa, hayo yote nje. Piga kelele, sema nje. Yes. Yesu akafanya nini? Alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye. Ndoa. Haleluya. Waje pamoja. Amen. Na wale walio pamoja naye, yani Simeoni, Petro, Yohana na Yakobo, akaingia ndani alimokuwamo kijana. Biblia inasema hivi, akamshika mikono kijana. Haleluya. Tambua hiyo lugha ya kiroho. Usitumie tu kwa kusema alimshika akamwambia simama. Tambua alishikana na nani na kilichokufa, kilichoharibika, kinacholeta huzuni. Yesu akakiangalia, akamshika mkono marehemu. Naona kuna mkono unaenda kushika kilichokufa maishani mwako, kinaenda kunyanyuliwa kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Wamama vigelegele vizuri. Haleluya. Just think kwamba kuna kitu gani kati ya mkono wa Yesu uhusike kumshika yule marehemu. Kuna wengine hakuwashika mkono. Yule mwanamke wa Kaini ambaye ni mjane hakushika mtoto wake mkono, alimhurumia tu, akamwambia mwanamke usilie, usilie. Wow, usilie tena, na amekufa na anachukuliwa na watu, anatolewa nje ya mji wa Naini kuzikwa. Anamwambia usilie, alafu akawagusa wenye jeneza, weka chini jeneza. Wakaliweka jeneza chini, akamwambia tu mtoto, nakwambia inuka. Hakumshika tu, alipoinuka akamshika sasa. Alipoinuka yule mtoto wa yule mwanamke mjane akampelekea mama yake, ili usilie mama, baraka iliyokuwa inaenda kutolewa nje, sasa hii hapa nimerudishia, nenda nayo nyumbani. Hakuna wa kukunyang'anya, hakuna wa kukushika baraka yako, aitoe mbali. No, ni yako, ni yako. Akairudisha baraka ya mama, akamrudishia mamaye mtoto. Wale wote waliokuwa wamebeba sanduku, sijui walipotea wapi, sijui wote wanaofikiria mambo ndio yamekuwa magumu, sasa umeisha, sijui watapotelea wapi. Mwambie mwenzako watameza wembe tu. Akamshika kijana mkono akamwambia talita kumi, tafsiri yake msichana nakwambia inuka. Muujiza huu lazima uonekane. Kisha Akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Neno la mwisho anasema akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Kwa nini Yesu anafanya vitu vya namna hii? Wewe unaniambia nisiogope, alafu unamfufua mwanangu, alafu unaambia ninyamaze. Jamani, hata Yesu simuelewi hata mimi. Lakini iko hivi. Haleluya. Wasioamini hata ukiwaambia umebarikiwa hawataelewa. Halo. Hawa waliotolewa nje wanaambiwa wasiambiwe. Waache walie. Waache waomboleze, lakini huku hawana habari mtoto anakula chakula. Na mimi nataka nikwambie muujiza wako, kuna wengine watakaa huko nje wakifikiri mambo ndio yameisha, hautainuka tena. Kumbe hawana habari, muujiza umeshanyanyuka, na muujiza unakula, muujiza unaishi, na hawatajua kitu kinachotokea ndani ya nyumba yako. Piga kelele, sema amen. Mwisho wa mambo yote, Yesu akatokea mlango wa uani. Kwa hiyo wanajua tu marehemu tunaenda kumzika. Jioni naingia, Yairo anatoka na kuingia, anasema vipi, mbona mnaendelea kulia? Tunaangalia taratibu mazishi. Ambia mna mazishi kwangu. Mtoto yuko anakula. Na mimi naamini hiyo kwenye maisha yako. Usiogope. Kuna kijana mmoja anaitwa Azieli, namalizia, anaitwa Azieli. Wakati wa mfalme Yehoshafati, habari zikafika kwamba Amoni, Seiri na Moabu wameshikamana pamoja ya mataifa kumpiga Israeli, kumpiga Yuda, wamangamize Yuda kabisa. Yehoshafati akaita mkusanyiko, wakaenda nyumbani mwa Bwana. Walipofika nyumbani mwa Bwana, kilichotokea, wakaomba, wakaomba. Mungu akamshusha ufunuo kwa mtu mmoja anaitwa Yahazieli, kijana wa Kilawi. Akanyanyuka, Yerusalemu, mfalme Yehoshafat, usiogope, vita sio vyenu. Nyie nendeni mkaimbe pambio, msipigane. Mshaonaga vita vya kupigana na mapambio? Lakini neno linasema usi. Na siku wameenda kuimba kwenye bonde la Tekoa, wakiimba katika utakatifu, Mungu akashusha wavizi yao, wakaingiziwa roho ya kuchanganyikiwa wa Moabu, wa Amoni na Waseiri. Kila Mwamoni akimwona Moabu anajua ni Myuda huyu, piga panga. Wakauana wao kwa wao, wakati Yuda wakisifu na kuimba, wakakuta maiti zimejaa, wakateka nyara muda wa siku 3 usiku na mchana, mpaka lile jina la bonde la Tekoa likaitwa bonde la baraka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uoga kwa watu wa Mungu. Na mimi natamani hivi nyumba yako itwe bonde la baraka. Maadui wanafikiria ni vita, kumbe Bwana anaenda kuinua nyumba yako, anaenda inua maisha yako. Pokea ujumbe huu asubuhi ya leo, piga kelele, sema sintaogopa. Haleluya. Mungu akubariki. Inamisha kichwa chako, sema maombi haya pamoja na mimi. Bwana Yesu, nimekupata wewe, sintaogopa chochote katika dunia hii. Wewe ni jibu la mambo yote la maisha yangu na wa nyumbani kwangu. Katika yote tunayoyafanya, kwa kazi za mikono, kwa sababu ya afya na mambo yote ya uchumi, sintaogopa, sintaogopa tena. Kuanzia leo nitakusikiliza Yesu. Asante kwa kunisikia. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.